Fanya yako, nitakuponza.
Sili watoto wangu wala mali zangu, nalia maasi yangu, nalia maasi yangu, nalia maasi yangu, niro mwasijalia, nikikumbuka kiyama moyo unanitetema, moyo unanitetema.
Naam.
Nabaki nalia, nabaki mimi nalia.
Karibu. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam. Ni habari bwana?
Karibu ndani.
Ah, asante. Tuongelee tu hapa hapa shehe wangu. Shehe wangu. Punde tu amekuja ndugu yangu pale nyumbani. Ameongea maneno mabaya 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 sana.
Kasemaje?
Kama nilivyokuambia awali kwamba wale na wenzie ndio wachawi waliobaki hapa kijijini. Hivyo basi alichokuja kuniambia, inawezekana vipi mimi niache uchawi afu aliyakuwa wao bado wanaendelea?
Subhanallah.
Kwa hiyo kasema nihakikishe naweza kurudi katika chama chao, vinginevyo lolote linaweza kanikuta. Na kaahidi mabaya sana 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 juu ya mimi na familia yangu. Sasa nikaona hili ni tatizo. Sasa nikaona hili nisilifumbie macho, bora nije kwa shekhe wangu, huenda ukanieleza mawili matatu yakaweza kunitoa katika hofu niliyokuwa nayo mimi na familia yangu.
Bwana Chanda, Usiwe na wasiwasi.
Naam.
Naomba tufanye dua.
Shikamoo.
Marhaba.
Mguu huu ulikuwa wa kwako. Kazi uliniagiza jana usiku nimeifanya. Lakini kaka Chanda bado yupo kwenye msimamo wake ule ule. Amekataa kabisa kurudi kundini. Nimezungumza, nimeongea kila ninavyoweza. Kaka Chanda yupo kwenye msimamo wake ule ule. Hataki kurudi kwenye chama. Kwa sijui nifanye nini tena.
Hivi huyu Chanda anatufanya sisi watoto wadogo eh? Aone gharama gani tumeitumia ya yeye kupata cheo chetu na kumwakilisha katika chama chetu cha tamaduni. Ina maana sisi ametuchukulia mambumbumbu, watu ambao hatuna akili, angema lango twenga. Nisikilize nikwambie, kama yeye analijua la mbele, sisi tutalijua la nyuma. Hivyo basi, kuna kitu nataka nifanye ili nimshikishe adabu. Hawezi kutupanda kichwani sisi. Sijui umenielewa?
Nakuelewa.
Ukishatoka hapa, nenda kwa Mishi, kamwambie leo siku kuna haja ya kwenda kwake, kwenda kumshikisha adabu. Tena bahati mzuri vifaa vyetu vyote kavirudisha. Umenielewa vizuri?
Nakuelewa sana.
Kwa hiyo kuna njia nyepesi sana ya kupita pale kwenda kuhakikisha tunamshikisha adabu.
Nimekuelewa kaka.
Mbavu yule.
Sawa, nimekuelewa. Na katika hilo mimi nitasimama kidete nambari moja. Hata kama kaka Chanda ni ndugu yangu, nitahakikisha na mimi natoa adhabu ambayo inastahili kwa upande wake.
Shenzi sana yule.
Kaka Tindo, huu mguu uliopo kwako, naamua nirudi niende nyumbani. Kwa sababu nishakuona na taarifa nishakufikishia, mimi narudi naenda nyumbani.
Sawa.
Naam, shekhe wangu, kama nilivyokuambia kwamba tunatakiwa kufanya dua kidogo, ili kama kuna yote basi atakuja kwa jambo baya ama nanuia kukufanyia ubaya, basi kila jambo lako tumkabidhisha Mwenyezi Mungu. Kwa jambo lolote baya basi aweze kupambana nalo Mwenyezi Mungu, kwa sababu sisi binadamu hatuna uwezo wa kupambana na mwanadamu mwenzetu isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndio ukimkabidhi kila kitu anaweza kafanya.
Inshallah.
Si tuanze dua inshallah. Al-Fatiha.
Amina.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Tasoma salati nasi, tutaanza na salati Falaq mara tatu, tutasoma salati nasi mara tatu.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafasati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafasati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas.
Sili watoto wangu wala mali zangu, nalia maasi yangu, nalia maasi yangu, nalia maasi yangu.
Twendeni. Abduli, mbona sielewi?
Sili watoto wangu wala mali zangu, sili watoto wangu wala mali zangu, nalia maasi yangu, nalia maasi yangu, nalia maasi yangu, miromo asijalia, nikikumbuka kiyama moyo unanitetema, moyo unanitetema, nabaki minalia, nabaki mimi nalia.
Ndugu yangu, ndugu yangu, naomba msamaha wako, naomba unisamehe ndugu yangu kwa kila ulichokisikia, ulichokiona.
na kilichowaambia. Nisamehe ndugu yangu, nisamehe. Sio kwa idhini yangu, ni wazazi tu walinilazimisha ndugu yangu.
Leo ndo naamini usimcheke chongo aliyekuwa mwenyewe ni kipofu.